Mathayo 7 inasema ya kwamba kwa matunda, tuanzie 15 ama 16.
Aha. Ni hapo.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Aha.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Mtajua mtu kwa matunda yake. Wacha kupima mtu na kurukaruka kwa kanisa. Wacha kupima mtu na kuhubiri. Wacha kupima mtu. Are you getting what I'm saying? Wacha kupima mtu na unabii. Tondũ no ngĩkorwo nĩ hunjagia ngaingĩrwo nĩ ngoma ma. Are you getting what I'm saying? Naweza kuwa nahubiri lakini mande nangojewa na pepo pale mlango. Wacha kuniamini kwa sababu nina asha pale kwa mlango. Eta Jeni, eta mũndũ wĩtagwo Shiko, eta mũndũ wĩtagwo Ian. Are you getting what I'm saying? Wachani kupima mtu na vile mnavyomuona. Na hivyo ndivyo kanisa nyingi watu wamejaa kwa kanisa lakini hawaokoki, lakini wanaenda kwa kanisa kama kawaida. Mtawajua kwa matunda. Wakati mtu anaongea ni tunda. Uliza huyo mwingine, wewe ushaisikia mtu akiongea inakuanga tunda? Ushaisikia mtu akiongea mshane inakuanga tunda? Wakati mtawajua kwa matunda yao, na utaelewa tunda sio tunda tu. Kuna tunda chungu huwezi saidiwa, na kuna tunda tamu.
Vivyo hivyo.
Anza hapo juu kidogo.
15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali.
Aha. Aha. Haleluya. Hiyo imehesabiwa watu wote, manabii, wachungaji, intercessor, pretenders in the house of God. Naweza toa unabii lakini kinywa changu ni studio. Ni mimi ninasema. Ni mimi ninasema. Naweza kuwa mimi ni Pastor Jennifer lakini kinywa changu ni studio. Ni mimi ninasema. Naweza kuwa mimi ni mhubiri lakini mimi ndio nadunga dunga wale wengi. Studio ya shetani. Ya shetani. Ni mimi nimesema mjihadhari. Naweza kuwa Andrew ndio mwimbaji lakini yeye ndio anabeba wasichana wote wa hori.